Lingine, muone huyu mwanamama alivyokuja, tayari ameshapewa maelekezo, watafute chanzo kingine cha maji cha kuzalisha lita milioni 200. Huo ni mpango wa muda mrefu. Yaani hapa tunaenda hapa leo tumepata lita 48. Ukikamilika huu wanatangaza tena hapa tunapata mkandarasi wa awamu ya pili. Wiki ijayo tayari Capri Point anapatikana mkandarasi. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wananchi wa Mwanza, kilio cha muda mrefu cha maji Mama Samia amekisikia na anakitatua kwa vitendo kwa kuleta fedha. Kazi yetu, nilikuwa naongea na mwenyekiti Bujiku kule tukiwa NMB, nikamwambia naenda kuzindua kuwasha leo nani pampu ya maji. Hili jambo la maji kwa sababu limekuwa kero kwa muda mrefu, na nimefurahi mwenyekiti wa chama naye amelisema, ndio nilichomwambia Bujiku. Na Bega yuko hapa, kazi yetu. Na Bega ukishamwambia kazi na wabunge wangu wako hapa wa Ilemela na Nyamagana. Jamani, sasa twendeni tukatoe elimu juu ya mradi huu. Mabomba Mama Mabula leo haya utaacha hapa, utaondoka nayo, lakini asiwekwe tu hivi kimya, mfanye mkutano kuyapokea. Kwa sababu tuna ahadi nao watu, tena maeneo ambayo yana matatizo ya maji, mabomba haya yasifike tu yakashushwa kimya kimya. Fanyeni mkutano, waelezeni nini serikali ya awamu ya sita inaenda kushughulikia tatizo la maji. Wapinzani wetu hawatofurahi, hawatofurahi. Hii sio habari nzuri kwao leo, ni habari mbaya, kwa sababu wangependa twende kwenye uchaguzi wakati hakuna maji. Na hapa ndipo ninapoenda mimi kinyume kabisa na mawazo yao, eti mkuu wa mkoa huna chama. Mimi sina chama. Nani kakwambia? Mimi mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, na huku kwanza nimeazimwa tu kwa sababu maisha yangu yote yalikuwa CCM na umoja wa vijana. Kwa hiyo mimi na chama, na ndio maana nasimamia shughuli zote za serikali na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi walioomba ridhaa kwa wananchi. Kwa hiyo leo hii sio habari nzuri kwao, na kwamba hii imeenda, hii imeenda. Ndugu zangu, wananchi wetu wataanza kufurahi, maana Mabula amewaambia, Mama Mabula leo ataondoka na mabomba, lakini wananchi wake wa Kishiri sawa, sijui wapi huko, maji wataanza kuyaona sasa hivi. Wayaone hayo maji wayashangilie, lakini wachukue pia tahadhari, kwa sababu bado tuko katika majaribio. Wana flash pia mabomba, maana siasa ni fitina. Utasikia maji yangu na mekundu, maji yangu na yana rangi. Tumeshasema majaribio. Maana unaweza kaenda leo akapiga mpaka picha, maji yanajimwagikia ovyo, wana flash. Maji ya mbona yana rangi. Tunafanya majaribio. Nimeeleweka? Ndio maana tumeambiwa tuchukue tahadhari, tusije tu tukayanywa hajawa salama. Kwa hiyo nilitaka ili niliseme, lakini pia ni Neli, baada ya kukupamba sana, sasa distribution hii sitaenda kasi. Nipe hizo nguvu sasa, uletewe ile barua ya kweli ya moja kwa moja. Distribution na matenki sasa iende kwa spidi, na watu wa chama, wabunge, madiwani, Wote kwa pamoja tufuatilie mradi huu kwa karibu, kila hatua, kila hatua tuwaambie watu wetu, kila hatua tuwaambie watu wetu. Baada ya kusema hayo, jamani, nishukuru sana na niwapongeze bodi tena, Mzee Gachuma, ukongwe wako, maslahi yako ya Chama cha Mapinduzi kama mneki umetufikisha hapa leo, tuna furaha. Basi muendelee wewe na bodi katika manunuzi ya haraka, huyo mkandarasi wa Capri Point kuboresha, lakini na distribution na ujenzi wa matenki. Kwa kweli mwakani tuna test mitambo iwe 99.9% ya ushindi. Maana yake hiyo ndio itakayokuwa inaonyesha kipigo cha mbwa mwizi huko baadaye, watu wapoteane. 2025. Lakini msingi unajengwa na kazi nzuri zilizofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Makofi kwake tena na tena, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwa kuweza kuzungumza nasi, kuzungumza na hadhira hii, na nukuu tu maneno yake akisema, nimefungua bomba,